Hao wenzetu wa upande wa namaanisha Yanga huwa wanajisahau sana, afu wanasahau kwamba huu ni mpira. Yaani huwa hawapendagi kuzungumza football. Wao wanapenda kuzungumza bla bla zao tu binafsi. Huwa mchezaji akiwepo Simba, wao wanazungumza maneno mengi sana kumuhusu. Kwa mfano, Chama tulikuwa tunaambiwa mchezaji gani ule? Yule hapa hawezi kupata namba kwenye timu yetu sisi. Na uzie ule mchezaji speed hana. Tuliambiwa yule tena ndo yule akija ataokota mipira tu. Yule pale wamebeba.
Inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Kombo.
Usajili wa Mwenda umekufikia?
Ya, nimezipata hizo taarifa japo ni leo.
Mwenda ametangazwa leo kusajiliwa kwa mkopo kutokea Singida Black Star na Yanga wamemtangaza rasmi. Umepokeaje?
Sijui kwa wenyewe wana Yanga. Mimi kwangu nimeona ni vizuri tu kwa sababu Mwenda ni mchezaji na anastahili kuchezea timu kama Yanga, kwa sababu ukiangalia hata vilabu ambavyo wamepita si vilabu vidogo. Ni vilabu vikubwa na ameonyesha uwezo wa kwamba mimi ninao uwezo wa kuchezea kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri, lakini tukiachana tu na kwamba ni mchezaji mzuri na kasajiliwa Yanga, mi binafsi mi ni shabiki wa Simba. Na sio tu shabiki, mimi ni mwanachama wa Simba. Isipokuwa nataka nizungumzie neno moja tu. Hao wenzetu wa upande wa namaanisha Yanga huwa wanajisahau sana, afu wanasahau kwamba huu ni mpira. Yaani huwa hawapendagi kuzungumza football. Wao wanapenda kuzungumza bla bla zao tu binafsi. Si umeelewa? Yaani huwa mchezaji akiwepo Simba, wao wanazungumza maneno mengi sana kumuhusu. Kwa mfano, Chama tulikuwa tunaambiwa mchezaji gani ule? Yule hapa hawezi kupata namba kwenye timu yetu sisi. Na uzie ule mchezaji speed hana, lakini mechi kadhaa yeye kawapa matokeo ujue. Si umeelewa? Ukiachana na hayo kuna Jonas Mkude. Tuliambiwa yule tena ndo yule akija ataokota mipira tu. Yule pale wamebeba. Baleke ndo alikuwa anasema oh, sijui mtu mwenyewe kufunga kaja katika msimu sijui na vitu gani. Wengine wanampa credit kwamba Baleke mzuri. Yule pale wamebeba. Hao wanasajili kimiemko shehe. Wakiachana na miemko basi wana timu nzuri. Ila waachane kwanza na miemko.
Mwenda anakwenda kuchukua nafasi ya nani pale Yanga?
Asili ya Mwenda ni fullback. Fullback huwa moja kwa moja anaanziwa kwamba yani ni mtu wa kutumia mguu gani. Kwa mfano tukimzungumzia Chadrack Boka ni left footer. Tukimzungumzia Yao Kouassi ni right footer. Israel Mwenda ni right footer. Kwa tungechukulia kwamba labda ni right footer basi tumpange kwa Yao Kouassi, yani ingekuwa tumefuata tu kulingana na mguu. Lakini Israel Mwenda fullback yoyote anacheza. Si umeelewa kwamba tuna uwezo tukampanga kwa Yao Kouassi akikosekana Yao Kouassi. Tuna uwezo kumpanga kwa Chadrack Boka akikosekana Chadrack Boka. Kwa sasa kuna mtoto anaitwa Kibabage ndo anachukua nafasi ya Chadrack Boka. Kibabage na Mwenda watapishana vitu vichache sana. Mwenda yuko tafu, ana mwili, spidi ni ile ile. Mwenda kaenda hewani kidogo kuliko Kibabage. Si umeelewa? Lakini Mwenda ana vitu viwili mpaka vitatu uwanjani anaweza akakupa. Ni mkabaji mzuri, lakini mpigaji mzuri wa mipira ya adhabu. Si umeelewa? Mwenda huyo huyo ni mpiga mzuri sana wa cross. Lakini Kibabage hivyo vitu anavikosa. Kama una kumbukumbu mechi ya juzi alikosa goli wa wazi kabisa mechi na Simba ile. Nafasi ya wazi kabisa alikosa. Ukiachana na hiyo kuna mechi kadhaa hapa katikati amecheza anakosa nafasi ambazo unaziona kabisa kwamba alikuwa anatakiwa afanye maamuzi ambazo Mwenda hizo hawezi kuacha. Yaani pamoja na kuwa yeye ni fullback, hawezi kufanya makosa ndani ya eneo kama lile pale. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana baina ya Kibabage na Mwenda. Ni mchezaji ambaye wakimtumia vizuri basi anaweza akawapa kile ambacho wao wanakihitaji kwake.
Kwa mujibu wako basi nafasi ya Mwenda ni upande wa kushoto.
Kwa mpaka sasa hivi na Yanga ile ambayo ilivyo vile ambavyo ipo ni upande wa kushoto, kwa sababu kulia ukumbuke ni namba ina watu wagumu mno. Kwa sababu mpaka dakika hii kuna mtoto anaitwa Kibwana Shomari hapati namba kwa Yao Kouassi ujue. Si umeelewa? Lakini hata akiwepo Kouassi labda imetokea amepata majeraha, bado pia inakuwa ngumu tena kwa Kibwana Shomari kupata hiyo namba. Namba ambayo leo ukimchukua Kibwana Shomari na Israel Mwenda uwapambanishe, yani ile kiuhalisia utakuja kukuta kwamba wana uwiano. Si umeelewa? Lakini leo Kibwana hapati nafasi. Pamoja na kwamba yani kuna Yao Kouassi na anapataga na majeraha ndani yake.
Bwana asante sana.
Shukrani.